FaizaAlly siku ya jana aliposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimwonyesha amekaa katika makochi, alafu akaandika najidai nyumbani kwangu, kwangu peke yangu kwa msaada wangu. Unaona ni picha tu aliposti hiyo, kama walivyokusomea hapo, ameandika kwamba najidai nyumbani kwake, kwake peke yake kwa msaada wake. Na posti hii ilikuwa ina comment nyingi sana. Watu walikuja hapa wakiandika ambacho pengine wao wenyewe wameona ni bora kuandika, lakini kuna comment ya shabiki ambayo imemfanya Faiza kufunguka. Na nafikiri ilimkata kidogo, ikapelekea Faiza kufunguka haya ambao muda huu nakwenda kukusomea. Huyu shabiki aliandika, anaitwa Janet Henry, aliandika nyumba ya kupanga sio kwako, jenga ndo ulete masofa. Unaona Kwa hiyo huyu Janet bwana amefanya Faiza afunguke au amemkata kwa ambacho amekiandika hapa, kumwambia Faiza nyumba sio yake, ni ya kupanga, anatakiwa ajenge ndio alete nini, alete masofa. Sasa Faiza ameiposti hii comment ya ushabiki, alafu akaandika mami, nina nyumba nzuri sana kushinda hii ya kupanga mpenzi. Akatagi Faiza House. Ingia kwenye hiyo hashtag Faiza House uone mjengo wangu, alafu hata sio Dream House. Dream House bado iko kichwani. Alafu akacheka akasema yes, hiyo nimepanga na sofa langu sio chini ya milioni 10 na zaidi tu. Huwa sipendi low quality material, napenda good stuff quality and expensive. I hate cheapest thing. Nenda kamwambie mwingine na mwingine amwambie mwenzie, I don't care. Mkishatagiana tagianeni na peji zangu za biashara. Alafu hapo akatagi Faiza Ujenzi na mashine, peji zake za biashara. Kwa hiyo hii comment ya ushabiki imemfanya Faiza kufunguka hayo kwamba ndiyo amepanga, lakini hiyo sio dream house, ipo ambayo pengine yeye ndio ipo kichwani mwake, ambayo ana malengo ya kuijenga nyumba ambayo yeye ni ya ndoto yake. Lakini pia akamwambia kwamba kochi lake yeye, sofa lake si chini ya milioni 10. Anapenda yeye vitu vyenye ubora na sio low quality. Unaona? Kwa hiyo baadhi ya mashabiki unajua mtandaoni wanaweza kufanya mtu au msanii pengine kufunguka mambo kama haya, unajua zile. Kwa hiyo nadhani alikerwa au alikatwa na hii comment ya shabiki kumwambia kwamba nyumba ya kupanga sio kwako, jenga ndo ulete masofa. Yes, kwa hiyo akaamua kumpa huo ujumbe ambao muda huu nimekusomea, au sio bwana? Nimekusomea comment ya Faiza hapa, na pia umeona hii comment ya huyu shabiki. Una mtazamo gani katika hili? Lakini pia kubwa kabisa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.